Naomba kwa unyenyekevu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, NGO zote zilizoko katika mkoa wetu wa Arusha, tusimuonee Daktari Samia Suluhu Hassan, tumtendee haki. Tusimuonee kwa kutangaza mambo ambayo serikali yake haihusiki nayo, ili tu tupate fedha kutoka kwa watu ambao yamkini wanapinga amani na utulivu wa mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Amefanya kazi kubwa sana kwenye huu mkoa. Tunastahili kumbeba kama mwanamke shujaa wetu, mwana mapinduzi ya uchumi wa mkoa wetu, hasa anayewatetea watu wa hali ya chini wakiwepo na kina mama ambao ndio wapambanaji wakubwa katika mkoa wetu wa Arusha. Duniani kote anakokwenda, mmoja ya mkoa ambao haachi kuutaja ni Arusha, kwa vivutio tulivyonavyo, kwa mazingira ya mikutano ya kimataifa. Ndio maana sasa hivi tunamalizia mchakato wa kujenga kumbi mbili kubwa zenye uwezo wa kubeba watu takriban 5,000 mpaka 10,000. Yaani tutakuwa na ukumbi hapa Arusha unaweza kubeba watu 10,000 kwa wakati, na hizo zote anataka zijengwe na zikamilike kabla 2027. Lakini pia ametuletea mpira hapa AFCON, sisi ni host, zaidi ya bilioni 288 kazitoa. Sponsor tunaowapata ni polisi nzuri alizonazo na namna anavyowapokea na kumthamini kila mtu. Ndio maana hata wao wanaona ngoja twende kwenye nchi yake. Na kama unavyofahamu, kati ya Zanzibar na Arusha ndio tunapata wageni wengi sana wanaowakilisha mataifa mengi. Lakini pia tukijua kwamba kwetu hapa ni makao makuu ya Afrika Mashariki, tukijua kwamba kwetu hapa ni makao makuu ya Afrika kwenye upande wa posta, lakini tukijua kwetu hapa pia ni makao makuu ya mahakama zetu. Maana yake tunao jamii ya kimataifa tunaoishi nayo hapa Arusha. Tukiportray image mbaya, tukatengeneza vitu vya kuchonganisha, utapata pesa sawa, lakini ni ya muda mfupi, na taifa lako na watu wenzako utakuwa umewaumiza vibaya. Kwa hiyo ningeomba sana tujitahidi tu, kwa sababu kuna mambo yanapita na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Yatatokea mambo mengi ya uongo, ya uzushi, ya kupakaziana. Sisi tusiwe sehemu yao, kwa sababu tunaijua faida yake. Wewe fikiria kutokea hili zoezi la matibabu bure, tumegundua Mount Meru hakuna MRI. Mkoa wenu wa Arusha amekaa miaka yote hamna mashine kubwa kama hiyo. Yaani kama ipo ni ya hospitali binafsi. Serikali hakuna. Kwa nini? Watu hawajengi hoja. Muda mwingi ni wa siasa. Kwa hiyo tumejenga hoja, sasa tuko kwenye mchakato wa kupata hiyo mashine. Sasa hizo zote ni pesa, ndugu zanguni. Kwa hiyo ukimchafua kiongozi wa taifa, umechafua taifa lako. Umechafua ulisi wa taifa lako na umeharibu uchumi wa watu wengine.